Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza nitoe shukrani za dhati kwa lakhi alfannan almunshid alazim, mwalimu wetu, ndugu yetu, kijana wetu Ustadh Hussein Qais, ambaye ni kipenzi chetu watu wa kule Mombasa, tumpenda sana kwa hakika. Na leo amefungua kwa tajwidi, akatusomea na shida kama sampuli za asili ilivyokuwa kule nyumbani. Darasa za Ramadhani huanza Qur'ani kisha kasomwa na shida, kisha ndio ukaendelea na darasa. Mwenyezi Mungu ambariki, ampe afya njema, ampe umri mrefu, na harakati hizi anazofanya hapa Idrissa kubwa, Mwenyezi Mungu ampe fathi inshallah. Ni kijana mzuri, mushikane naye vizuri inshallah. Lakini pia nitoe shukrani kwa viongozi wa msikiti huu walionipa mwaliko kwa mara ya pili. Nilizungumza wiki iliyokwisha Jumamosi, na hii ni mara yangu ya pili. Kwa hiyo kuna kitangulizi cha maudhui yetu ya leo ambayo yalishatangulia nyuma. Leo tunaendelea na muhadhara wetu. Tulizungumza nyuma bila kupoteza muda kwamba Qur'ani ina kutub, ina zitabu ndani. Mwenyezi Mungu asema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ameita Qur'ani alkitab. Katika sura nyingine asema lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum. Mbele asema rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Ndani ya Qur'ani kuna kutub, kuna zitabu zingi. Kuna kitabu sala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala ina kitabu sala, kitabu awqatu sala. Kuna kitabu al-maut, tasoma zile aya haithuma kuntum yudrikumul maut, tuna mbele kitaban muajjala, ile inaitwa kitabu al-maut, na kutubu mbalimbali tukazitaja. Lakini tukafika mahali tukaeleza pia katika Qur'ani, kila ukisoma lazima ujue wasoma kitabu gani, ndani kuna kutubu. Lakini pia ayat, lazima ufahamu katika Qur'ani zile ayat, wasoma aya zipi? Kuna ayatul ahkam na kuna ayatul mutashabih. Ayatul ahkam tulieleza ni kitabu risala. Mtume ana haithia mbili, ni rasul na ni nabii. Aya za swala, funga, za hukumu na sheria zaitwa ayatul risala, ndio hiyo ayatul ahkam, yani chaitwa kitabu risala. Ndani ya Qur'ani kuna kitabu al-ahkam, kwa jina lingine kitabu risala. Kisha vile vile tukaeleza kuna kitabu mutashabih wa ukharu mutashabihat hunna ummul kitab. Mwenyezi Mungu atuambia hizi ni kutubu zote. Mutashabihat ni zile zitu zile kama mfano mwezi, jua, ni zitu Mwenyezi Mungu ameumba na haziendi tofauti, ziko vile vile kama zilivyoumbwa na kanuni zake ni zile zile. Tukaja tukaingia kwenye ayatu kitabu mutashabih, tukaeleza katika kitabu mutashabih, tukaeleza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukatoa mfano mmoja wa kitabu mutashabih ambao wazungumzia, mfano huo wazungumzia an-nassu, yani kuhusu nasi wa harakatul muhtawa, yani nasi na maana endelevu ndani ya Al-Qur'an al-Karim. Kaeleza miujiza ya Qur'ani huja hapa, waweza kuona nasi ni ile ile, lakini kila kukitokea teknolojia nyingine maana ikapatikana nyingine. Tukatoa mfano. Mfano tuliotoa ni ile aya inayozungumzia masala ya talaka, walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Aya ile tukaitolea mfano thalatha quru, zile tahara tatu. Ulamai wa zamani walizieleza tahara tatu kuwa ni Ni sababu ya tahara tatu mwanamke kukaa ni kusafishika kizazi, ni kusafishika kizazi ili ajulikane ana mimba au hana. Baada ya hapo aruhusika kuolewa. Lakini teknolojia, harakatul muhtawa sasa hivi, teknolojia kukua na kuendelea baada ya kuwa na tatawur, yani kukua ile elimu ya kiteknolojia, leo wakagundua wasomi ya kuwa kumbe mwanamke kukaa kwake thalathata quru'in, sababu wakazua sababu nyingine, ikawa hii ya zamani ya ulama kusafishika kizazi haifanyi kazi tena. Kwa teknolojia ilivyokuwa ikatoa maana nyingine, ikaua maana ya zamani, ikawa haifanyi kazi. Hatusemi walikosea, hiyo ndiyo maana iliwadhihirikia kwa wakati wao. Na leo ikazuka kwa uendelevu wa teknolojia, mwanamke aweza kupimwa pale pale anapopewa talaka akajulikana ana mimba au hana kwa dakika ile ile, baada ya kuwa na tatawuri ya kiteknolojia kukua. Idhan wakagundua wasomi wa kiteknolojia leo kwamba kumbe mwanamke akiatika zile tahara tatu atakaa ni kwa sababu nafsi ya mwanamke haiwezi kuisahau nafsi ya mwanamume ila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo wakazua sababu nyingine ambayo ikawa haitumiki tena sababu ya wanazuoni wa nyuma. Sababu ikiwa kuna kifaa leo mwanamke anaweza kugunduliwa mimba kwa dakika moja anayo hana, tukiwaita wanazuoni wala tuseme basi afaa kuolewa. Haya tuliyazungumza nyuma. Sasa katika kuongeza na kutilia mkazo masala ya ayatul mutashabih kama mfano tuliotoa huno, mwanamke huyo ambaye kwamba anayekaa miezi mitatu, tohara tatu, kwa maana nafsi yake ipate kusahau nafsi ya mwanamume. Je, akiatwa sasa hivi baada ya masaa matatu ile mimba yake akajifungua, kisha akatokwa na damu ya lahdha ya wakati mmoja, damu ya nifasi yote ikatoka kwa mara moja. Damu ya nifasi hutoka kwa lahdha, wengine siku 10 hutoka damu, wengine siku 20, wengine mpaka 40, mpaka 60, ulama watuambia. Lakini tutukue hii ya siku moja, wakati mmoja lahdha ikatoka. Amepewa talaka, baada ya masaa matatu akatokwa na ile damu ya lahdha, damu ya nifasi, kwa wakati mmoja ikatoka yote ikamalizika. Atafaa kuolewa, hukumu yake. Eda lake limefanya nini? Limeisha kwa wakati ule ule. Nafikiri tufahamiana vizuri eh? Sasa tuje kwa mwanamke ambaye kwamba ni mtumwa, mjakazi. Leo hatuna, lakini kwa huyu mjakazi hukumu yake ikoje? Kwa mjakazi hukumu yake ilivyo, tuambiwa kile alichopewa yule alokuwa huru, yeye hupunguziwa akapewa nusu yake. Mathalan, ikiwa mboko amehukumiwa alhurra ni mboko 40 za uzinifu, yeye atapigwa 20. Ikiwa amehukumiwa yeye ni mboko 80, huyu kijakazi atapigwa 40. Suali, ikiwa thalathata quru'in ni ya alhurra, kwa huyu mjakazi atakaa zile zile tohara tatu akishapewa talaka? Hapa ndo ulamani waliposuguana. Nimetanguliza masala ya kijakazi kujihami kabla suala kuja huko mbeleni, ili lisije suala kama hili, kwa sababu masala haya yana ikhtilafu kwa ulama, na ulama wamezungumza, kuna alqiyasul aqli, kuna alqiyasul i'tibari. Alqiyasul aqli ndo hii ambayo kwamba sema madamu yule ambaye kwamba ni hurra atakaa miezi tohara tatu, na huyu kijakazi naye atakaa tohara tatu. I'tibari ndo wasema atakaa mwezi mmoja na nusu. Haya masala ya ikhtilafu si muhimu sana kuyaingia. Kwa hiyo baada ya kufahamu thabatu nas wa harakatu almuhtawa, mfano tuliotoa kama huu, nafsi ni ile ile itabakia, mwanamke atakaa tahara tatu, isipokuwa maana ndo harakatu almuhtawa hubadilika kila ulimwengu ukenda, elimu zikikua, teknolojia zikizidi, utakuta itazalika maana nyingine itakaozima Kama vile wanazuoni wa zamani walisema ni kusafishika kizazi ili ajulikane ana mimba. Teknolojia imegundua mimba kwa dakika moja akiatika tu. Wakasema la, ni nafsi ya mwanamume kuisahau nafsi ya mwanamke. Na vile vile akizaa akatokwa na ile damu ya lahdha ya wakati mmoja, pale pale wamechunguza, sema nafsi ya mwanamke haisubiri tena miezi mitatu, pale pale husahau nafsi ya mwanamume akizaa mwanamke, akamaliza na ile damu ya nifasi. Angalia elimu ndani ya Qur'ani ilivyokuwa nzito. Wallahi ukisoma Qur'ani elimu iliyoko ndani utaogopa kushika hichi kitabu. Mfano mwingine, maana tulisema zimetofautiana kama hapo kwenye suala hili. Mfano mwingine tofauti ya tatawur. Tatawur ima yani ilmu harakatul muhtawa, ima kwa teknolojia au hata hizi elimu za kidini, mathalan nahwu, sarfa, lugha, balagha, usulul fiqh, mustalahul hadith. Hizi pia zinakuwa na tatawur. Kwa mfano kuna nadharia katika hizi maalumati elimu hizi, kuna nadharia mtazamo yaitwa nadhariyatu al-amil, na kuna nadharia yaitwa nadhariyatu sufur. Nadhariyatu al-amil ni ipi na nadhariyatu sufur ni ipi? Nadhariyatu al-amil ni zile awamil kwenye nahau, na iko nadhariyatu al-amil katika nahwu, kwenye balagha, kwenye usulul fiqh, kwenye fani zote, lakini tukue kwenye nahau ni zile awamil zinazoingia. Dharaba ni fi'lu madhi, mudhari yake lazima ishie na dhumma, yadhribu, lakini inapoingia amila lan yadhriba, ikabadilika ile ba. Hiyo inaitwa nadhariyatul amila, ndio hii awamil hizi. Kwa ulama wa zamani inaitwa nadhariyatul amila, ndio wakiitumia. Kwa ulama wa leo watumia nadhariyatus sufuri. Kumbe kuna ndani katika zile awamil zilotajwa kwenye nahau na lugha, ndani yake kumbe kuna vitu vilifitika vikujulikana nyuma, vimezalika leo viitwa nadhariyatu sufur. Al-Kufa wana madhhabi yao, madhhabu al-Kufa. Basariyuna wana madhhabi yao. Sisi tuloizoea nahau ni ya Basariyun. Lau tasomewa yani nahau ya Kufiyuna, tutaona vitu vipya. Qur'ani ikifasiriwa kwa madhhabi ya Kufiyuna utashika kichwa wewe. Nitoe mfano mdogo. Ukiangalia nadharia ya Kufiyuna, wana kitu chaitwa Basariyuna wana kitu cha taradufu, wao wakikubali. Taradufu ni kitu gani? Ni kilma kuwa tofauti, maana ikawa moja. Kwa mfano, qama amesimama, waqafa amesimama, jalasa amesimama, qaada amesimama, jalasa ameketi, qaada ameketi. Na zilma zingi, insan mwanadamu, bashar mwanadamu. Kwa ufupi, lugha ya Basariyuna yakubali taraduf, lakini lugha ya Kufiyuna sema la, yakataa taraduf. Yasema qama ina maana yake na waqafa ina maana yake, jalasa ina maana yake, qaada ina maana yake. Madhhabi ya Kufiyuna sisi hatuijui kabisa. Lugha tunazosomeshwa kwenye madarisi zetu zote za East Africa ni lugha inayotumika ya Basariyuna na si Kufiyuna. Lakini lau utaisoma Kufiyuna tastaajabu namna inavyochambua Qur'ani. Kabla hatujatukua mifano tukaichambua, kwanza kuna mukaddima muhimu sana nataka niuchambulize. Baada ya huu mukaddima ndo tutakuja kule mbele, mtanielewa vizuri. Kitangulizi cha kuwafungua mabongo yenu ili huko na kuwapeleka kwenye safari yetu muwe hamkunihama, muwe pamoja na mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu kwenye Qur'ani, amejiita yeye ni khaliqu kulli shay, ni al-Khaliq. Na katika usafi zake majina yake yeye ni al-Khaliq. Sema khaliqu kulli shay, yeye ndio muumba kila kitu. Lakini kwenye aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akajisifu akasema si kuumba tu, Na kila alichokiumba, ahsana kulla shay'in khalqa, kila alichokiumba akafanya nini? Sasa kuna vitu ni viumbe vilivyoumbwa na vyote ni vizuri. Tofauti iliyoko kwenye viumbe sisi, mathalan wanadamu, ni ausafi tu, lakini maumbile yetu sote tumeumbwa vizuri. Ausafi kama mfano wa kuna sifa yaitwa zina. Zina si kiumbe, ni sifa. Na kuna sifa kitendo kile kile ukikifanya kwa kheri chaitwa zina, ukikifanya kwa shari chaitwa zina, ukikifanya kufuata sharia kitaitwa tendo la ndoa, ukikhalifu sheria kitaitwa zina, ni ausafu. Lakini zile zitahiriwa ziwili kufanya kazi kwake wakati wa kitendo ni Mwenyezi Mungu amejalia iwe vile, ndio khaliqu kulli shay, yeye ndio khaliq. Mnapotaka kutekeleza haja yenu vikafanya kazi, ndio khaliqu kulli shay, tena ahsana kulli shay'in khalqa. Hizi zingine ni ausaf, wewe mwenyewe ukajiteulia, imma ukhalifu sheria au ufuate sharia. Kisha Mwenyezi Mungu ni fatir. Fatir manake ni amekitilia system kila kiumbe. Ukiangalia hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema idha as-samaa'u infatarat, idha as-samaa'u inshaqqat, yani mbingu itakapopasuka. Infatarat kupasuka, inshaqqat kupasuka. Infatarat manake ni kutoka ufa kwenye kuta ambao kwamba nondo zake labda pengine utaona hazikuwa madhubuti, ukuta ule utaanza na ufa ufa, ni infatarat. Inshaqqat, zikilemewa zile nondo ubomoka tena, ni kupasuka pia, ikaanguka, upasuka kisha ndio ikaanguka. Idhan na hizi sura zilifuatana, idha samaa infatarat, ikaja idha samaa shaqqat, zilishuka pamoja. Sasa ukitizama utaona hizi zina fitra, yani mbingu, ardhi imeumbwa kwa fitra, yani kwa system fulani, ina maumbile fulani Mungu ameiumba ndani yake, haikhalifu maumbile yake. Jua linatoka kwa wakati, linarudi kwa wakati. Mbingu itapasuka, kule kupasuka, idha samaa inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat, manake itatii amri ya nani? Ndio ile system aliyoumbiwa, fitra iko kwenye fitra ile mbingu, haikhalifu ile fitra aliyoiumbia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, na ina haki ya kuwa vile katika ile fitra kutii. Kisha utaona wa idha al-ardu muddat, ardhi ikanyoshwa, wa alqat ma fiha wa takhallat, itatapika viliomo ndani ya tumbo lake, nao ni wanadamu, haitobakisha. Wa takhallat, itatana na mwanadamu baada ya kumtoa nje. Sema wa adhinat li rabbiha, imerudi tena wa adhinat li rabbiha wa huqqat, pia itatii amri ya Mola na ina haki ya kutii. Lakini alipofika kwa mwanadamu akageuka, ya ayuha linsan innaka kadihun ila rabbika kadhan, wewe bwana atakuchallenge Mwenyezi Mungu. Kullu mauludin yuladu ala alfitra. Fitra ni nini? Fitrat Allah allati khalaqa an-nasa alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim. Fitra ni dini iko ndani yako. Kullu mauludin yuladu ala alfitra illa anna abawahu. Masala haya sitaki kwenda sana, nilikuwa nataka nieleze maana fitra tu kidogo. Moja ya fitra nataka kueleza, Qur'ani nafsi ni moja, lakini wa harakatul muhtawa, thabatu nafsi harakatu muhtawa. Kama mfano niliotoa mwanzo wa kukaa eda talak nini tahara tatu. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, zuyina linnas hubbu shahawati minan nisa'i wal banina. Zuyina linnas, wamepambiwa, wametengenezewa. Hapa kwenye nas, mufassirina wa zamani wote takriban wamefasiri annas ni wanaume. Zuyina linnasi hubbu shahawati, matamanio, yale matamanio ya matusi, kwa maana kumtamani. Hubbu shahawati minan nisa, kuwatamani wanawake, kuwapenda walbanina na vijana zao, walfidha walqanatiri almuqantara walkhayl, mpaka mwisho. Tafsiri ya zamani annas ni wanaume, an-nisa hubu shahawati minan nisa, wanawake. Lakini ukienda kwenye tatawuri ya kilugha ilivyokuwa, ukiangalia kina Tabari, kina Ibn Kathir na wengine wamefasiri hivyo, lakini leo lugha imetatawar.
Je, hii ni aya zuyina linnasi, nasi ni wanaume? Kwa tatawuri ya kilugha nasi ni jamii ya wanaume na wanawake waingia. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Qur'ani yenyewe yatuthibitishia watu wameumbwa kwa jinsia ya kiume na ya kike. Kwa hiyo nasi ni dhakari wa untha. Zuyina linnas, idhan annas si wanaume kwa tafsiri, kwa harakatu muhtawa, kwa maana mpya, tukiata maana ya mufassirina wa kale, tuwapa maana baada ya tatawuri ya kilugha. Zuyina linnasi, wamepambiwa, wametengenezewa watu, kwa maana jamii ya kiume na kike. Hubu shahawati, kupenda majambo. Minan nisai, nisai yatokamana na nasia au nasaa, yani kitu tabi au mutaakhir, kitu kilochelewa kuja kina baada yake kinaofuata, yani kupenda zetu zipia zipia, tabi. Zuyina linnasi, wamepambiwa watu. Hubu shahawati, kupenda majambo. Minan nisai, ambao majambo ni mapia mapia. Leo kuna simu ya bato, kesho kumetoka chachi, leo tuna Samsung, mtu kesho nataka niwe na iPhone imetoka mpia, leo na nyumba ya makuti, kesho ghorofa. Wahaluma jara, na mifano ni mengi. Kila kinachotaka toka latest mwanadamu afanya nini? Akipenda. Zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa. Hii si tafsiri ya mufassirina, ni harakatul muhtawa, maana mpia hiyo. Lugha ndo huzaa tafsiri za namna hii. Minan nisai, katika wanawake, Kisha tuambia katika zitu zipia, afwan. Kisha tuambia nini? Walbanina. Banina hii si jamu ya vijana. Banina ni buniani na majengo mazuri mazuri. Kupenda zitu zipia zipia na majengo makubwa makubwa mapya mapya nayo mazuri mazuri. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ukiangalia hisi yake ya aya yakubali tatawuri hii ya kilugha tulioitumia na maana. Ukiangalia mbele kumetajwa zitu. Kwa hiyo kumbe alikuwa Mwenyezi Mungu azungumzii watu, azungumzia zitu. Sasa ukifasiri nisani mwanamke, maana hii haitumiki kwa sasa hivi, ni wanazuoni wale. Na hii ndio miujiza ya Qur'an. Kila leo itatoa maana mpya, lakini nafsi itabaki kuwa pale pale, haikhalifu nafsi. Sio tuelewana vizuri jamani? Kisha takaifahamike nisa kwa lugha ya ulama wa zamani. Kwa nini mimi nimefasiri hivi? Kwa sababu nisa kwa lugha ya ulama wa zamani ilikuwa ni mwanamke. Nisa jamu ya nani, kutokana na niswa. Na dhaka na rijal. Rijal ilikuwa zamani ni wanaume, lugha ya zamani. Leo lugha ilivyopanda ilivyotatawar, nisa si maana ya kitu ni maana kitu kipia, yani mutaakhir au tabi' ukisoma katika lugha. Kama mfano wa kuku, kuku aitwa rajul. Kivipi aitwa rajul? Kwa sababu yeye ndiye mwenye kuangalia ile familia na kuilisha. Kwa hiyo wale alladhina yauluhum, wale anaowatizama, anayewalisha na kuwahudumia, wale watakuwa ni nisa, yani ni tabi', ndio wanaofuata. Yeye ndiye kiongozi na wale ndio wanao, na ndio utaona hawa wanawake pia wameingizwa kwenye jina hili la nisa kwa Nabii Allah Adam, kisha akafuata na ni tabi' mama Hawa, ndio akanasibishwa na lafzi ya nisa. Na siwezi kueleza sana kwa sababu ya wakati, imepangiwa wakati maalum na naogopa sana kwenda kinyume na wakati nilopangiwa. Na hii katika mantiki ni mafhumu mushaki, si mutawati. Katika fani ya psychology kuna kitu ankuliwa mutawati na mushakik. Mutawati ni nitagusa kwa juu juu. Mutawati ni kama useme Muhammad, Ali, Khadija, wote hawa watarudi kwenye maana moja, ni bashar au ni insan. Kwa maana hiyo hii ni mafhumu mutawati. Mafhumu yao hawa ni mutawati, wote ni warudi kwa kitu kimoja. Mushakik, bayadhul labani si bayadhul mai, bayadhul mai si bayadhul thawbi. Weupe wa maziwa si weupe wa maji, weupe wa maji si weupe wa kanzu, weupe wa kanzu si weupe wa rangi, wa hakadha. Zina daraja, utofautiana wewe. Hii inaitwa mushakik. Zote nyeupe lakini utofautiana. Idhan hili ni katika mafhumu mushakik. Nisa ina maana zaidi ya moja, mojawapo ni hiyo wanawake.
Lakini na hizi ni sifa, sio dhati. Hizi ni sifa, nisa sio dhati. Yani nisa na rijal ni sifa. Baada ya kuwa na tatawuri ya kilugha, harakatul muhtawa ilipopatikana. Rijal ni sifa, dhati ni dhakar na untha, ndio dhati, ndio mume na mke. Tuwa mfano wa pili nikupe watabi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, yani wake zenu ni nisaukum, kwa maana ya makulima yenu, mazao yenu. Harthakum yatokamana na mashamba yenu. Nisaukum mazao yenu, harthakum yatokamana na harthukum, yatokamana na harthun lakum yatokamana na mashamba yenu. Bimaana nisa ni tabi'i ya mashamba kwa tafsiri iliyoko. Saukum harthun lakum, manake ile mbegu tokamana na shamba, ni kitu cha fuatia. Baada ya kuwekwa mbegu ndio akapatikana mazao kwenye. Kwa hiyo shamba ndio liliozaa, kwa hiyo kilichozaliwa ni tabi, ambayo ndio hiyo ni saukum, yani mazao yenu, harthun lakum yatokamana na mashamba yenu. Mihogo, miembe unayoiona yatokamana. Waqaddimu li anfusikum, tunaona mbele aya Mwenyezi Mungu asema na mchangulize kwa nafsi zenu. Wengine wakatafsiri nisaukum wake zenu, kwa tafsiri ya ulama waliotangulia zamani, kwa sababu nisaa ni kilma ambacho kwamba kina maana mushakik, tumeeleza kina maana zaidi ya moja katika lugha. Kwa hiyo mufassirina wakatukua tafsiri hiyo, na baadhi ya ulama wakileo wakasema nisaa ina maana zaidi ya moja, wakatoa maana iliyokuwa tofauti na ile. Hizi zote ni katika ayatul mutashabiha. Ayatul mutashabiha ni thubutu nas wa harakatul muhtawa. Yani kitabu mutashabih ndani ya Qur'an. Tumesema tutaeleza kitabu kimoja baada ya kingine ndani ya Qur'an, umebebwa kutubu ndani. Hii yote ni mifano ambayo tumetoa. Waqaddimu li anfusikum, wale waliotafsiri nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Wakaja wakatafsiri waqaddimu li anfusikum, maana tangulizeni romance. Lugha hii kidogo ina mkakasi shekh. Lakini nisaukum harthun lakum, yani makulima yenu yatokamana na mazao yenu yatokamana na mashamba yenu. Waqaddimu li anfusikum mbele, yani maana toeni sadaka hayo mashamba yenu mjitangulizie kwa ajili ya akhira. Maana utaona imekaa vizuri kwa tafsiri ambayo ni harakatu muhtawa. Idhan tafsiri ile ya zamani ilikuwepo na hatuikosoi, hatusemi ni makosa, lakini haitumiki kwa sasa baada ya kukua kiteknolojia, kukua kilugha, kukua kiulumi. Leo wanazuoni wamevumbua maana tofauti. Fikiri mpaka hapo naeleweka eh? Marhaban. Leo twaingia kwenye maudhui mengine. Hii ilikuwa nasherehesha tu maudhui ya nyuma. Nitaingia kwenye maudhui mengine kwa ufupi. Inshallah namuomba Mwenyezi Mungu aniafikie kwa hilo lisali moja nimalize kila kitu. Yaani nimeshamaliza nusu saa, nusu saa iliyobaki inshallah nimalize maudhui yangu. Leo tutaka kuzungumza ndani ya Qur'ani kuna bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Nini maana ya Qur'anun majid? Nini maana ya majid? Leo ndio maudhui yetu yako hapo. Na utaona Qur'ani imejiwekea istilahi ndani, majina. Ina majina maalum imejiwekea. Bal huwa Qur'anun majidun. Utaona Qur'anun, Mwenyezi Mungu anasema la Qur'anun karimun fi kitabin maknun. Utaona na kuna Qur'anun majid na kuna zinginezo majina mengine. Utaona Mwenyezi Mungu ameita Qur'an kwa jina lingine. Idhan sisi tunataka hapa kwanza tuanze na Qur'anun Majid. Nini maana Qur'anun Majid? Qur'anun Majid ni katika mwanzo hizi aya ni katika ayatul mutashabiha zilizoko katika Qur'anun Majid. Na tufahamu Qur'ani, Qur'anun Majid, tamshi la Qur'an latokamana na qaraa yaqra'u, asoma, kusoma, au qarana yaqra'u Qur'ana, qarana Qur'ana, au qaraa Qur'ana, vitu viwili. Hii yatokamana na qarana Qur'ana. Idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi, qara'ta hapa kutokamana na qarana Qur'an, qarana si qaraa, ambapo kwamba qarana maana yake ni ile maana kushikana kama cheni, ndio maana ya qarana. Idhan tulitoa mifano ya thubutu an-nass harakatu al-muhtawa katika ayatu al-mutashabiha, ndio hiyo maudhui tuliyoyafunga sasa hivi. Katika Qur'anul Majid ni kanuni, kwa jina lingine inaitwa Sunnatullah. Qur'anul Majid, ukiona ndani ya Qur'ani kuna aya zaitwa ayatun Qur'anul Majid, tutazieleza ni aya zipi za Qur'anul Majid. Ni kanuni maalum, iko aya za kanuni maalum ziko ndani ya Qur'an. Hizo aya hizo zinazozungumzia hiyo kanuni ndio zaitwa Qur'anul Majid, ambazo Mwenyezi Mungu kwa jina lingine, kanuni jina la Kigiriki, tamshi la Kigiriki, kwa jina lingine Mwenyezi Mungu akaita sunnatullah, walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Huwezi kupata sunna Mwenyezi Mungu ni yenye kubadilika, ibadiliki. Idhan al-Qur'anul Karim imejipa jina hiyo ya Qur'anul Majid, ambao ndio hiyo sunnatullah. Sunnatullah ni wasfi wa Qur'anul Majid, ni wasfi wa Majid. Majid wasfi wake wenyewe, maana ya Majid ni al-azama, as-satwa, al-kibriya. Maana ya Majid ukubwa, power. Satwa na kibria yote maana ya power, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, power ya Mwenyezi Mungu, yani ukubwa wake, power yake, hiyo ndio yaitwa Majid. Hakuna mtu ambaye kwamba aweza kubadilisha power ya Mwenyezi Mungu, ndio sunnatullah. Hakuna mtu aweza kuingilia ukubwa wake Mwenyezi Mungu. Na ukitaka kujua ukubwa wa Mungu utaujua wapi? Kupitia viumbe wake. Mwenyezi Mungu ameweka mashamba haya. Tuchukue mfano huo wa shamba tuliotaja nyuma. Ukaweka mbegu wewe ya embe, itazaa embe tu shekhe. Sunnatullah, wala tajida li sunnatillahi tabdila. Kufa, umauti ni sunnatullah, ni Qur'an Majid, katika ayatul Qur'an Majid, kanuni alizoweka Mungu. Adhamatullah wa satwatihi, pawa yake. Huwezi wewe ukaomba dua Mungu niondolee kufa nisife, haiwezekani. Waweza kumuomba Mungu akakupa umri mrefu, taeleza mbele, lakini huwezi kumuomba Mungu aondoe kanuni ya kifo kwako, kwa sababu ni katika Qur'an Majid, sunnatullah, ambapo kwamba walan tajida li sunnatillahi tabdila na tahwila. Idhan hini yaitwa aljuz'u thabit. Qur'an Majid ni kawanini ambazo kwamba zimethubutu, hazibadiliki, zaitwa aljuz'u thabit. Kisha kuna utakwenda nazo tu kanuni hizo, utake usitake utaishi nazo. Uwezi ukaweka punje ya embe useme uzae chungwa hata siku moja. Pawa yake Mwenyezi Mungu, sunna yake Mwenyezi Mungu, embe itazaa embe tu, ukwaju utazaa ukwaju tu. Na huwezi kubadilisha umauti usikufikie, utakufikia tu. Hili ni aljuzu athabit. Kisha kuna aljuzu almutaghayyir ambao tutaieleza. Baada ya kuieleza aljuzu thabit ambazo ni kawanini, ambayo ndio hiyo Qur'an Majid, sote tuingia chini ya kawanini hizo, hakuna anayetoka, wanaume, wanawake, mweusi, mweupe, sote tuwajibika kuingia katika kawanini hizo, na sote tutakufa, hakuna atakayetoka katika Qur'an Majid ambao ni sunnatullah hizo. Sasa tuingia kwenye aljuz'ul mutaghayyir ambayo ni kitabul mubin kwa nakira. Kitabun mubin kwa nakira. Ishtaraitu qalaman wa bi'tu qalaman, nimenunua kalamu, imekuja kwa nakira, kisha nikauza kalamu kwa nakira. Maana kalamu hii niloinunua sio kalamu niloiuza, hii kalamu nyingine na niloiuza, zote zimekuja kwa nakira. Lakini kija ishtaraitu qalaman wa bi'tu al-qalama, ikawa maarifa, ikaingia al ya mbele, maana nimenunua kalamu Nikaiuza hii ni kalamu ndiyo inunua. Idhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametumia nakira, kuna kitabi mubin, kisha kuna alkitabi mubin. Nyuma tumesema tutaeleza Qur'anul Majid, tutaeleza kitabu mubin kwa nakira na alkitabu mubin. Tulisema bahthi inayofuata tutazungumza hizi zitu. Qur'anul Majid tushamaliza kwa ufupi sababu ya muda. Kitabu mubin kwa nakira, utaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu, tutangulize kidogo mukaddima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anatuambia inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu, wa naktubu, piga mstari hapo chini, wa naktubu ma qaddamu wa atharahu wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Imamin mubin ni ile wa naktubu bimaana kitabin mubin. Imam bimaana ya kitabu. Idhan imamin mubin imegawanyika sehemu mbili, kwa maana ya hizi kitabin mubin kuna alkitabul mubin wa kitabin mubin. Tuanze na hii ya nakira. Nini maana ya kitabin mubin? Qauluhu ta'ala wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, mwenye funguo za ghaibu ni yeye tu, hakuna ajuaye mwingine yoyote isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, kanuni hizo za bara na baharini, yeye ndo anayejua kitabu al-bahri, kitabu al-barri wal bahri ndani ya Qur'ani, yani kawanini zake. Wama tasqutu min waraqatin, hata lile jani likidondoka Mwenyezi Mungu illa wa ya'lamuha, kanuni ya jani, ya majani. Wala habatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabisi, hata hizi zilizoko maumbile yake ni maji maji na zilokauka pia zina kawanini zake, nazo zaingia katika kitabi mubin ya nakira. Kitabi mubin ni aljuzul mutaghayyir, zitu zenye tutaeleza kwa marefu. Yani manake ukinyunyiza maji, ukifuata kanuni ya ule mmea ukanyunyiza maji, utakuwa utabadilika, tataghayyar, utakuwa utazaa tunda, mwisho utazaa mazao ya kuliwa. Ndio alkitabu almutaghayyir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza juz'ul mutaghayyir, kitu chenye mabadiliko, kama hiyo aya tuliyoitaja ya kitabu mubin, Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum. Katika aya zake, miujiza yake, amewaumba mukhtilafiana lugha zenu, rangi zenu. Juz'u taghayyur ndio kitabu mubin iliyozungumzwa, ni aljuz'u mutaghayyir. Kuna kanuni zilizosababisha kupatikana mabadiliko hayo, kama vile kwenye mimea kuna kanuni, ndio hizo kanuni za kitabu mubin zinazozungumzwa ndani ya kawanini za taghayyur, kubadilisha kitu min hali ila hali ukhra. Huwezi ukinyunyiza maji ukifuata zile kawanini mathalan za embe, ukifuata kawanini za kulima lile embe ndani ya Qur'ani zinazozungumza kawanini za embe, basi utapata maembe kwa wingi zaidi. Ukifuata zile kawanini zake zinazozungumzwa katika kitabu mubin, basi itapungua ile idadi ya makulima ya embe. Sheikh, nakwambia ukisoma hichi kitabu waweza kuogopa hata kukishika. Ni kitabu kikubwa mno. Ukisoma haya lazima ujue hii ni aya kitabu mutashabih, yani ni kitabu nubuwa ndio kitabu mutashabih, au ni kitabu risala ndio kitabu ayatul muhkamat, kitabu muhkamat. Ukisoma lazima ujue kama kitabu mutashabih ni Qur'an majid nini, au ni kitabu mubin, ni juz'un thabitun au ni mutaghayyir, yazungumzia nini? Mufassir lazima ujue vitu hivi. Na Qur'an usisome kama kasuku, kama nyimbo. Qur'an ina mambo mengi ndani. Mwenyezi Mungu atusomesha mfumo wa maisha yetu, mabadiliko, uhai wetu, namna gani tutakuwa kiuchumi, kimaisha, kila kitu. Kama mbele tutakavyokuja kueleza mambo makubwa ndio tutamalizia nayo. Idhan kitu kuwa na taghayyur, kama vile riziki. Riziki waweza kuandikiwa ndogo, lakini dua yaruddu alqada, dua hurudisha qada. Qada ishaandikwa riziki yako kiasi chake, lakini ukiomba dua riziki ikafanya nini? Ikazidi. Yaruddu alqada.
Lakini hii ni kwenye kitabu mubin, atakayefahamike, sio kule kwenye Qur'anul Majid. Waweza kuomba Mungu akuzidishie umri wa maisha, lakini suala la kuomba Mungu akuondolee usife, hiyo haiwezekani, kwa sababu hilo suala ni katika Qur'anul Majid, ni kawanini sunnatullahi, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Kuna zitu hazibadiliki hata kwa dua, ni kama mfano hiyo, lakini kuna zitu kwa dua kubadilika, kama umri, maradhi huondoka kwa dua, kupata afya. Hizi zote ni katika masala ya ukifuata kawanini za kitabu mubin utatoka kutoka kwenye maradhi utarudi kwenye afya. Ukifuata kanuni zilizoko ambao ndio hizo kitabu mubin ndani ya Qur'ani, basi ule umri pia utarefuka. Ukifuata kitabu mubin, riziki pia zitafanya nini? Zitazidi. Zile kawanini ambazo ni kitabu mubin, hizi ni kawanini maalum ambazo ziko katika al-juz'ul mutaghayyir. Alkitabu mubin kwa maarifa. Na hapa ndio nataka nimalize nukta zangu za mwisho, sababu naona muda umeenda sana. Alkitabu mubin kwa maarifa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin. Ukisoma mpaka mbele Mwenyezi Mungu anasema nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Na ukisoma hata katika sura Ash-Shu'ara utaona Mwenyezi Mungu ataja naqussu alayka ahsanal qasas. Akitaja alkitab kwa maarifa, mbele utaona naqussu alayka ahsanal qasas. Hiyo ndio kitabu tarikh ndani ya Qur'an, na ni katika juz'ul mutaghayyir. Taeleza kivipi? Yani Mwenyezi Mungu nahnu naqussu alayka, Mwenyezi Mungu anasema sisi ni mahodari wa kukueleza tukio lilivyo. Hasa hapa ni kulieleza tukio, sio kutoa kiswa. Hii si jamu ya qissatan. Hii si jamu ya qissasan. Hii ni jamu ya qasasan. Kuna jamu ya qissatan ambayo ni qisasan ya kiswa, jamu ya kutoa ziswa, na kuna qasasan. Hapa Mwenyezi Mungu haelezi kwamba yeye ni hodari wa kutoa ziswa, yeye ni hodari wa kueleza tukio lilivyotukia vile vile lilivyo. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka min alquran. Hizi ndo ayatul kitabi mubin. Na ndo utaona katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anasema Tasin, Tasin mim, tilka ayatul kitabil mubin. Utaona mbele, utaona akataja naqussu alayka ahsana alqasas katika sura Ash-Shu'ara nafikiri. Na ukisoma ziko nyingi matukio, hizi ni ayat za matukio. Alkitabi mubin ni aya zinazohusu matukio, ziko katika Qur'ani, zina kitabu chake maalum, ndio hicho alkitabu mubin. Zaeleza matukio tu yaliyotokea wakati wa Firauni. Twaweza kuwa katika zama hizi lakini tukawa tunaishi zama za Firauni, kwa sababu tukio lile, kanuni zile zilizotumika za juzul mutaghayyir zikawepo kwetu sisi, na tutatoa mifano yake. Idhan tutaweza kuishi leo tukawa tunaishi zama za Ibrahim na Namrud. Tuweza tukawa tuko kwenye ulimwengu wa leo, lakini ndio hiyo thubutu nafsi wa harakatu muhtawa. Nafsi iko pale pale, lakini maana ikabadilika. Wafanyaji wale kina Firauni kama sisi leo ndio tufanyao. Mfano, tukue mfano mdogo tu. Firauni alikuwa yaktulu abnaakum wa yastahyi nisaakum. Firauni alikuwa akiua watoto. Sababu ya kuua watoto nini? Asipokonywe ufalme wake, kwa sababu watoto wanaona baba zao wanapouawa. Wakikua watoto hawa watakuja kulipa kisasi. Sio, naeleweka vizuri? Hawa watoto wa Firauni wakikua hawa watakuja kulipa kisasi, ndo akawamaliza wale watoto. Sasa zile zama za Firauni, leo Muamerika yuwapiga Falastini. Nahnu nakusu alayka ahsana alqasas, ndo ayatul kitabi almubin, aljuz'u almutaghayyir, kubadilika. Twaishi katika zama za Firauni sisi na Musa. Leo Muamerika mpiga mtoto mdogo bomu amaliza ndani ya Palestina, maliza kila kitu, hakuna kubakisha ndani ya Gaza.
Kwa sababu hawa wakishakuwa watakuja kulipa kisasi cha mababa zao. Si unaeleweka vizuri jamani? Tuko katika zama za Firauni na Musa. Tofauti kule kulitumika panga, huku kutumika makombora. Tofauti ni hiyo. Lakini hata ukisoma Firauni mwenyewe alitumia teknolojia hali ya juu sana. Na hapa ndo nataka kumaliza maudhui yangu, kwa sababu sitaki ni muudhi aliyenialika pamoja na nyinyi wasikilizaji. Nataka muondoke mmefurahi, na pia pengine mweza msishike nikiendelea sana, maana mazungumzo niliyozungumza ni mengi. Ukiangalia Firauni alikuwa ni mtu wa teknolojia hali ya juu sana. Aliposema ana rabbukumul ala, sio kwamba yeye ni Mungu tu, alimaanisha yani Firauni ana teknolojia Sheikh. Asema inna hadhihi al-anharu tajri bi amri, mito ile yapita kwa amri ya yangu mimi. Maana yake hutengenezewa mdia ile mito ikasukumwa na kimbunga, akitaka iende kwenye kijiji fulani ikapiga kijiji fulani ikaangamiza. Huchimbwa chini kwenye bahari, kwenye ile mito ya Nili iliyoko Misri. Firauni alikuwa na teknolojia, akichimba chini, ndio hiyo kawaninu kitabi mubin. Wale watumia vibaya, na sisi tutakana tutumie vizuri kama Nabii Allah Musa alivyotumia vizuri. Akichimba chini Firauni mifereji ile mifereji ikawa yapitisha maji kwa nguvu sana. Ukichimba mifereji leo, ile spidi tu ya maji inayotembea, kama leo kwa mfano ukiwasha nini mashine inayopandisha maji kwa spidi, ile spidi pia imetoka katika kitabu mubin. Yule alomwambia Nabii Allah Suleiman, Ibilisi akamwambia nitakuletea kiti cha Balqis kabla hujanyanyuka kwenye kiti chako kwa spidi hiyo. Yule akamwambia nitakuletea kabla ya tabda basaruka tarfatan, yani pepesi lako kabla hujapepesa jicho lako mimi nitakuwa nishakuletea kitu. Idhan kila kitu chatoka katika Alkitabi al-Mubin. Teknolojia hizi zote zimezaliwa kutoka kwenye Al-Qur'anul Karim. Watu shekhe hutengeneza haya maji uyatumia kivita shekhe, ukashambuliwa ukaangamizwa watu. Firauni alikuwa akitumia ule mto kuangamiza zijiji. Nyinyi hamtaki kuniamini mimi, basi ikitengenezwa ikitumika teknolojia katika yale maji, ile maji ikawa na msukumo. Wewe angalia haya maji tu namna yanavyotolewa umeme ndani yake, nenda katizame, nenda siku moja tembea uangalie kwa macho yako, utaona ile nguvu ya iliyoko ndani ya maji. Kuna zitu utia wao ukatoka matundu matundu. Basi wallahi la wewe utarushwa pale katikati, maji yako kama kwenye kilima anashuka, utakatwa katwa, utakuwa huonekani kiungo, utakuwa una hata kiungo kimoja, utabaki kichwa, namna ilivyokuwa na nguvu yale maji. Lakini kuna vitu hutumika na vyote hivi vyatoka katika kawanini ya Alkitab Almubin. Niwashukuru kwa dhati viongozi wa msikiti huu. Kwa leo tutakomea hapa kwa sababu ya kuzungumzwa ni mengi. Hata Nabii Allah Musa alipookoa watu wake pia alitumia kanuni za Alkitabu Almubin. Ile fimbo ni kitu chenye pawa cha toka peponi, kama mfano wa remote leo. Inshallah siku za mbele tutaeleza zaidi, na tukome hapa. Mwenyezi Mungu atupe maarifa aliyoko ndani ya Qur'ani, kwa kuwa ni shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, atujalie tuisome Qur'ani. Baada ya Ramadhani hatuwezi tukakutana tena hivi ukasikiliza elimu hizi au ukasikiliza kitabu chako ndani kuna nini. Leo umepata fursa kwa sababu ya Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu ajalie baada ya Ramadhani tuwe na himma ya kutaka kujua kitabu hiki. Mwenyezi Mungu atufahamishe yale ambayo kwamba hawakufahamu wazee wetu, atufahamishe at-ta'wil wa tafasir wal maani wala wa mi'jizatul Qur'an. Mwenyezi Mungu atufungue mabongo yetu, afungue mujtamaa wetu, atujalie tushikane nacho kitabu hiki. Wa ila huna wa ila liqa, wassalamu alaykum wa shukran jazilan lakum wa ahsantum wa barakallahu fikum.